Is a historic occasion for our country. On this occasion, Your Excellency, and through the legal procedure which you have presided over this afternoon, our brothers and sisters of the Pemba Heritage are part and parcel of the diversity of the communities of the Republic of Kenya. I congratulate you, Your Excellency, and I want to affirm, as has been said by other speakers, I believe that you are going to be the president who will preside over the complete end of statelessness in Kenya. In 2014, Your Excellency, the United Nations declared a decade between 2014 and 2024 all over the world for member states to end statelessness. I am aware we still have a few outstanding communities, and under your direction, as you have guided us through this process, we can be perhaps the first country in the world to meet the UN target of completely eradicating statelessness in our country. Your Excellency, what we are doing here today is historic globally. It's not just a local affair. The United Nations Convention relating to statelessness of 1954 and the 1961 Convention on the Reduction of Statelessness, together with relevant international human rights documents, principally the International Convention on Civil and Political Rights of 1966, our Constitution itself, all those legal documents are a testament of the gravity of the event we have here today. Your Excellency, there is nothing more inhumane. There is no greater indignity on earth than a man or a woman or a child who is not recognized under the laws of any country as a citizen. It's as if they do not exist at all. And therefore today, Your Excellency, this is a momentous occasion, and thank you for your leadership. The second and the last thing I want to do, Your Excellency, is to commend the political leaders here. The Member of Parliament, Owen Baya, of Pemba Heritage. They have done a great job. They brought a petition in the National Assembly 3 years ago, and that process is culminating today. I want to say this as your Minister for Security, Your Excellency. Our brothers and sisters of the Pemba Heritage had a grievance because they are part of this country, but they had not been recognized as citizens, and therefore they could not do very many things legally because they are not recognized as citizens. But those grievances, Your Excellency, they decided to petition public authorities for the eradication of those grievances. They did not go to the streets, they did not burn cars, they did not destroy property, and therefore we are happy that this is a good example how citizens and their leaders should be able to resolve their grievances and present petitions to authorities peacefully and without jeopardizing national security. And therefore, pongezi sana Wanapemba, tunawatakia kila la heri, na kutoka leo kama vile Mheshimiwa Rais ametangaza, nyinyi ni mmoja wetu kama jamii ya nchi yetu ya Kenya. Kwa hayo mengi, I now request us to be upstanding as we invite His Excellency the President to come and address us. And sorry, Your Excellency, we took a bit of time. Thank you. Karibuni, welcome.
Haya, asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Shukrani sana. Waheshimiwa viongozi wote, ndugu wananchi wa Kilifi, Wapemba wa Kenya, hamjambo?
Wapemba hoye! Wa Kilifi siku ya leo tumefika hapa katika shughuli ya muhimu sana. Ndugu zetu ambao wameishi pamoja na sisi kwa miaka tangu tuwe taifa huru, wamekuwa wanaishi hapa bila ya uraia, na kwa sababu hiyo wamepitia mambo mengi magumu. Leo mimi nafurahi kufika Kilifi na kuwajumuisha Wapemba kuanzia leo sasa watakuwa raia wa taifa letu la Kenya. Pongezi ndugu zetu Wapemba, nyinyi mmechangia sehemu kubwa katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi ni wavuvi hodari. Mumetusaidia kulisha taifa letu la Kenya. Mumetusaidia biashara ya uvuvi, samaki na chakula. Mimi nataka niwashukuru sana kwamba mbali na kukosa uraia, ndio sababu leo nimetia sahihi mkataba ambao utawafanya muwe raia wa taifa letu la Kenya. Nasema pongezi. Ndugu watu wa Kilifi, vile vile nimefika hapa na shukrani nyingi. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu. Nyinyi mkawa waungwana, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi. Nilikuja hapa mara nyingi. Mungu naye akatubarikia tukapata ushindi. Watu wa Kilifi, mimi nataka niwaambie asa maendeleo ya Kenya. Tutahakikisha maendeleo ya Kilifi County, maendeleo ya Pwani itakuwa katikati ya hizo maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie vile vile kwamba hawa viongozi, MCAs wetu, wabunge, magavana wote, mimi niko tayari kufanya kazi na wao ili tuweze kupeleka taifa letu la Kenya. Kazi imebakia ni wale walienda kutupigia kura. Kazi yao ndio imesalia, na ni jukumu letu sasa kama viongozi tuungane, tufanye kazi kwa ushirikiano, tuweze kutimiza malengo yetu juu ya hawa wananchi, malengo ya maendeleo, miradi na mipango yote ya maendeleo, ili tuweze kubadilisha maisha ya wananchi wetu wa Kenya. Watu wa Kilifi, mbali na kuja katika sherehe hii ya muhimu, pia nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi nataka nimshukuru gavana wenu kwa sababu tumekubaliana ya kwamba mambo ya uchaguzi tumemaliza na sote tumechaguliwa tuungane.